I'll say about Obidan na hiyo group yote, au wote wenye walikuwa wanasimamia mchango ya Milly, wote ni wezi, tunawajua. Na ni wezi ambao wanatumianga matanga na vifo vya watu kujisaidia. Hiyo ndo kazi yenye Obidan anafanya. And I'm just gonna be honest. Hata mtoto wa Milly, mimi in my opinion, hafai kukuja hapa kuchanga pesa yoyote. Tumemsupport, watu wa TikTok walisupport ya kutosha. Apange virago zake waanze maisha yao. Unasikia? There are so many orphans out here. There are so many children who remain without anybody and they survive. Unasikia? Kama TikTok haingekuwa wangekuwa wanaenda wapi? Kama TikTok haingekuwa sasa nikuulize, kama TikTok haingekuwa hapa, hiyo nyumba mnachangia nani by the way?
Ati tuchange pesa ya nyumba.
Wacha niwaulize.
Mnataka kuniambia Sheila amepigia babake akamwambia tunafungiwa nyumba, babake akamwambia sawa, fungiweni. Yaani hamjiulizi the simple questions.
No, let them go away with those mchangos of theirs. Unajua, sasa mimi I'm not active here. Mimi ningekuwa more active hapa ningewaambia mkiona wakichanga block hizo namba zao zote, wakwende huko. A lot of nonsense. People like a lot of bullshit on this platform. Alafu mtaanza kusema pesa sio zetu. No, you are enabling a culture of thievery hapa kwa hii platform, which is very wrong. Watu wako na matanga wengi sana. Hakuna mtu mwenye anafaa kuwa eti analeta burden ya matanga yake kwetu hapa. The fact that Milly Wadoka alikuwa TikTok haimaanishi eti sasa unakuja hapa kutuambia vile unafaa kuchangiwa. Kwenda kabisa. Mama tulishakusaidia, mama akazikwa. Unasikia? Enda utafute kazi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I'm waiting to see that. Kuna mtu ameingia hapa anajiita eti napenda wamama wa FB wakipigana. Gosh, mko na majina. Sija kuona tena JB. Andika sioni. I just can't see you with that name. You have to make a comment down there. I love you to check us. Comment down there. I love you to check us. Make a comment hapo chini ndio nitakuona.
Nimecomment tena.
I imagine sioni comment yako. Can you believe I'm not seeing your comment? Sioni.
Acha tu, maybe ni juu account imekuwa dormant.
Yeah, you know, if you see account nilikuwa nime delete from TikTok. So obviously it's now getting nini, it's getting a comment visibility account yangu imeikuwa low because it's been off, it's been deleted na sasa ndio nimerudisha. So it will take some time before hata watu wajue niko live. So that's just how it is. I think maybe ama JB unini urudi ama ushuke urudi ama.
No, wananiona mi ni moderator. Unajua kuna comment nilikuwa nataka kumute. Nikaona sikuona kama niko na hizo, but it's okay, it's okay, let's continue.
Oh,
Hata watu wanasema waone comments zangu, so that means ni juu account imekuwa nini.
mi sioni hata mimi. Yeah, sioni nini yako.
It's okay.
Yeah, sioni. As usual, guys, it is so good to talk to you or to be on this platform. You know, this is a space that I use my voice on this space a lot to talk about issues that are affecting us, and I felt like I needed to talk about some things because time is very essential. The timing is very important. First of all, I think I left TikTok when Milly Wadok had passed away. I would like to pass. Ebu block huyu mwenye anakuja kuniambia Ombewa alikuchamba jana. Ombewa is a quinquagenarian. Yeye hata akinichamba, it doesn't matter to me. It doesn't make any sense to me at all. Thank you for blocking that person. Thank you. I'm not here to listen to who chambad me or did not chamba me. Like seriously, mnafikiria kuchambwa ni news to me? Are you guys normal? Mmekuwa mkichamba hapa kila siku uchao. Ni mumeona kama inanibother? Are you guys okay? Thank you for blocking that person. Thank you. So, first of all, I would like to convey my sincere condolences to Milly Wadok's. Life is beautiful. How are you? I missed you. Family, pole sana kwa msiba mliopata, her death. Although it wasn't talked about a lot on this platform as maybe it should have been. From what I saw in the news from NTV and everything, looks like she had complications that were related with her pregnancy, and then she ended up losing the pregnancy. Then she became septic, and for me, the death of Milly Wadok brought memories of Sharon to me, because I think the two cases were almost related. It's just that one person was lucky enough to go to a hospital where they were properly taken care of. And for those reasons, again, I keep on saying it's important for us as women to continue talking about sexual reproductive health, because it's one of the biggest issues for women in Kenya. It is one of the number one killers of women in Kenya. I know that most people here who are in the medical field choose not to talk about Milly Wadok's case as extensively as it should have been talked about. I don't know why, but I believe that these are conversations that we need to have as women on this platform. There are so many women that are getting pregnant and so many women that are opting to use diabolical means, or women that are developing complications during pregnancies, and because they do not have access to proper medical attention, they end up dying. They end up going through things that they really shouldn't be going through, because it is the duty of the government to make sure that each and every person has access to proper medical care. So to me, in my view, I looked at her death in very many ways, apart from the fact that she kept on coming here to tell her story, to express her pain and her anguish and her troubles. Milly Wadok's death was totally preventable, according to the reports that were brought out from the hospital. That was a death that was preventable. And I am not sure if the family has opted to doing postmortems. I am not privy to that. But I believe that as a platform where most of us are women, we need to be paying attention to things like that and perhaps educating each other on the importance of taking good care of ourselves when we are pregnant. There is so many things that come with pregnancy that if we do not pay attention to them, we find ourselves in very dark places, and then you cannot be saved. So my condolences, and I hope that people can talk extensively about sepsis and child loss and pregnancy. These are conversations that I hope the nurses or the most educated people on this platform, as they call themselves, can start having, because we need these conversations out here. There are so many Milly Wadoks that are going to happen if we don't have these conversations on this platform. Perhaps another thing that I needed to talk about, and this is just generally to TikTokers, because I believe this is a platform that is very productive. But in my opinion, because this is Diana Rose's opinion, I do not think that this platform should be a place where families wait for their people to die and plan funerals with TikTokers' money. I think it is shameful that we are at a place that people have their loved ones dying, and then you wait for TikTokers to bury your loved ones. You give budgets and money. Unatengeneza budget, unakuja unapatia TikTokers budget ya 2.5 million eti wazike watu wenu. Hizo ni vitu za aibu. And I think that culture needs to stop. It is a culture that has been propagated mainly by the cartels. All the time when there's a funeral, you will see all the cartels gathering in groups. They are suddenly finding the family of the dead. Suddenly, they are the ones who are trying to direct everything that is happening with the dead, which is very wrong. Is very wrong and actually And I don't know why we don't learn from the past. We don't learn from the past. We don't learn from Chira. We don't learn from Otuoma. We keep on doing all this disgusting. I find these behaviors completely ineffable. I don't know why there is the need for the cartels to be imperious when there are funerals on TikTok. It's so disturbing. I do know that they always do that because that's their only way of always do that because that's their only way of getting money. But it is sad that we are creating a culture where families are using TikTokers to plan funerals. That should not be happening. As TikTokers, we are just supposed to be a support system. Families are supposed to be taking care of their funerals. We are only supposed to support. Unajua, tunafaa tu kusema okay, poleni sana kwa matanga, sisi tumepata hii 100,000 kwa herini. But we are not supposed to be budgeting a whole funeral for TikTokers. It's wrong. We should not create that culture. It is a very toxic culture. It's very wrong. And I find it, it's, I don't know how to, you, it's rather egregious, like just watching it and seeing how people get involved in, like, for example, I didn't even have a relationship with Milly Wadok as Diana Rose. I don't think I would even have the guts to get involved deeply. Like, if you didn't have a personal relationship with Milly Wadok, it's very wrong for you to get involved in the family directly. Like, you want to talk to the kids, you want to talk to the family, you want to give them directions. It's filthy. It's disgusting. I think people need to respect themselves on this platform. And I believe in the other funerals that will be happening on this platform, we need to stay away from funerals on this platform. Tupatieni pole zetu kwa familia, lakini tusiingilie kupatiana familia, kupatiana familia. Kuna mfu ambaye anakosanga kuzikwa. Kama hauna kwenu, hauna nyumba, utazikwa kwa cemetery. Kama hakuna mtu wa kukutoa kwa cemetery, utabaki pale kwa unclaimed bodies, na bodies zenye ziko unclaimed eventually zinazikwanga. Let us stop creating a culture where we want to take and bear the burdens of people, and then we create a hollow where there is this something called donor dependency. I think it is wrong. Watu wachane na stori za kuchangia watu hapa ati kama wako na matanga mara wajengewe, kama wako na matanga mara wajengewe manyumba, mara sijui watoto walipiwe school fees. It's not necessary. It isn't at all. Wish your condolences, the dead, to the family. They'll take care of themselves. Let us stop creating a culture of hapa. Tuachaneni nayo, mara sijui kujenga nyumba, mara kununua land. No need for that. Hizo zote ni avenues za wizi. Watu wako hapa hawana makazi. There are a lot of young men here who don't have work. They don't have jobs. So they wait for funerals on this platform. And when the funerals happen, they invest in these funerals, by getting involved in the families and making claims of raising money and supporting the families. And then they end up getting involved with the families. Utapata hapo wameanza kuingilia family, wana direct family, wanaanza kudanganya family vile watasaidia na kila kitu. I would advise, this is just from me as Diana Rose, it's not right for us to be putting money in people's families like that. Sisi tunafaa kuwa a support system, tunapiga pole, tunaenda zetu. Familia, let them take care of themselves. It's usually healthier that way. Looks like we have not learned. Tulikuwa kwa matanga ya Chira, tulikuwa na drama after matanga ya Chira na shosho wa Chira. Bado drama inaendelea mpaka leo. Tulikuwa na matanga ya Otuoma, kulikuwa na drama huko, bado drama zinaendelea mpaka leo. Matanga zimekuwa hapa mingi na drama mingi sana. Hakuna haja ya sisi kujiingiza kwa hizi madrama. It's just not right. We really need to allow families to take care of their issues. That's what I can say. And then another thing on Milly Wadok, when you see people posting here on TikTok, continuously talking about their pain, continuously talking about their Agony, continuously talking about the things they're going through. It's okay to reach out. It's okay to reach out and find out how somebody is doing. There's a lot of people that are going through a lot of things on this platform. And sometimes when they come out to talk, they are making a call for help. I believe as a platform, in some way, we failed to pay attention to Millie's agony. And we kind of contributed to her death. We never paid attention to the call of help. So tunangojanga mtu akishakufa ndio tunaanza kuleta video zake zenye tulikuwa tunamtusi, then we repeat ourselves there. Unaangalia, tunaanza kusema, "Oh my yaki, this is what she said, aliona kifo yake ikikuja, she saw her death and everything." We are a nation that likes we like to talk about things when someone is already dead. That's when we seek solutions. We are not based on preventative, a preventative culture, and it's sad. So that is on Milly Wadok. I did not know her, did not have no, neither did, never had any interactions with her. I never used to follow what she was doing. I just used to pay attention to the videos wherever I saw them. But all in all, may she rest in peace. Hi. The other thing I want to talk about. Oh,
But before you move on, Dee, I would love to comment something about Milly Wadoki's issue because, okay, because if it's okay, that is, before you move.
no, go ahead. Go ahead.
Okay, I just wanted to say that, Travis, wait, please, okay? Go bring me socks. So I wanted to say it's a shame how Kenyans are not calling out Obidan and the person whoever that is behind hii wizi yote, because kenye kinaendelea saini wizi. Kama mlikuwa mna pay attention kwa video za Milly, the dad is very much involved kwa maisha ya ule mtoto. The dad is very much involved. 'Cause nimekutana na clip ingine Peter aki argue that watu wanapiga Obidan vita juu ya 100 200 shillings zenye yule mtoto anapewa. And Mama Kuku was arguing that that is a German kid who is underage. Hakuna ile day atakuwa stuck hata kwa chakula ama rent in Kenya. In any case wakigundua anateseka, they'll rescue her. Watamchukua wamrudishe kwa baba yao. No one is asking the kid the kind of help, because the kid is in an international school. It's not Milly was paying that, 100% sure. Hizo clips ziko, sijui mbona mnaziignore. Baba ya huo mtoto si mtu mwenye, yani ni useless kwa maisha ya huo mtoto, ni mtu ako involved kabisa. So sisi TikTokers ni nani ati sijui wanunuliwe nyumba ya 8 million nini vitu kama hizo. Hiyo tu ni njia Obidan anatafuta ya kuiba, hakuna kitu ingine. And Peter Kioi is very much behind it. Ni jua anajua alivuruga, akavuruga karibu matanga wakapusha away, and that was the intention from day one. When people thought intention ya hawa TikTokers ilikuwa wapush away the family so that when they start michango yao family isikuwe in the picture. Walitoa mpaka the closest brother mwenye alikuwa mpaka anafanya content, yani walimfanya akakani kama nani didn't have any relationship na familia yake.
Oh, oh, okay.
So TikTokers should stand together and call out Obidan is bullshit. There's nothing like helping there. What they are slick here. Walifanya slick mpaka akajiondoa. Like by the time Peter anini na walifanya hiyo matanga hata ikakuwa like a joke. Me, I keep on saying that because I didn't see any emotions. People were there for content, like her life never mattered. Sahii wameleta watoto wenye Milly aliprotect kutoka kwa hizi streets, wamewaleta kwa mtandao. Na nini underage Sheila? Sheila is underage, eh? Lakini sahii ako mpaka ni account sijui anaundiwa aingie TikTok. Guys, mnakumbuka what you did hata kwa matanga ya Chira? See, you brought Shira's cousin here mpaka akataka kuacha shule. Is that what you want to do with that girl? You mean nothing good to them, by the way, and money is not everything. And I think Think I'm 100% sure that if someone approaches Sheila na muuliza about the kind of help they get from the about the daddy's plans, anaenda kuwapatia very clear plans that the dad hajamdump Kenya. 15 year old afunguliwa account ajiite Sheila wa Milly, ati ndiye aingiage live na hiyo. Yani Kenya wanafanya wanafunza wale watoto mboka, which is not good.
Na
Tena mboka ya wizi, mboka ya michango TikTok inakuwaga ni wizi. Hii Obidan anafanya.
but Nan Obidan ndiye amefungua hizo account, amefungulia minor account.
Anaishi huko. No, they were suggesting, lakini sahii anaingia live na ya brother yake. You know, because she has to be on camera Samaina for people to feel that washe thing.
Anaishi wapi? Nani anaishi hapo? Ati Obidan anaishi wapi?
Si Obidan aliendanga Nakuru a week before burial, anaishi huko.
What the heck? What are you talking about, guys?
I'm serious.
What are you talking about?
Obidan anaishi Nakuru bana.
Wait, no.
Obidan anaishi Nakuru.
No, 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 no. No,
Yani you are not aware of that?
no.
Obidan anaishi kwa Milly bana. Wanazunguka wakitafuta nyumba pamoja, lakini yeye focus yake iko kwa kunini? Iko kwa, guys, German kwanza hawana watoto huku. Huyo mtoto knows exactly where to go, lakini juu nanio Katela ako kwa maisha yao, there is no day they are going to open up wasema hata hawana shida. Obidan yeye ako na nyumba. Simjiulize the simple questions.
Is something wrong with Obidan?
Obidan this time nayo nimeona ako na shida. Hata alikuwa anataka kwenda kwa kina Albert, sahii anasikia vibaya that nani Eric yako huko. I think sahi Aki aliongea hiyo kitu and I was so sick. Yani ako huko lakini anajua nani ana spearhead story za Albert. Sahii anasikia vibaya juu nani Eric ametangulia huko.
Oh my God.
Sahii najua sahii he can't wait kurudi Nairobi, kale katoto kalitupwa kutoka na anko yake tena akafuatilia ile familia. And he's doing all this akijifanya yeye sijui ni orphan or something like that, just to whip up people's emotions. Pesa yenyewe inachangwa pale, lakini they can't even say ni ngapi wameraise. Mara 327, Obidan anamuongelesha kwa masikio, anarudi anasema ni 303, na simu ako nayo hapo kwa mkono. Hata anafunza nani mwenyewe wizi.
Frère Edouard.
Anafunza Brayo wizi hiyo, anataka kufanya Brayo akwe cartel. Brayo hajaishika hizo do.
Oh my God.
Yeah.
Wait, wait. Let me ask you, how old are Millie's kids? How old are they?
Kuna 21, 21 na 15.
Mm.
Of course nani aliambiwa afungua akaunti yake. Milly nani Brian ajite Brian wa Milly. Haya, wakaambia msichana afungue tena pia yeye. Ajite Sheila wa Milly, lakini hiyo haijafunguliwa. Ako 16. Hata Kenyans wakipiga kelele wakisema waingie nyumba ya 15, nani Sheila alisema 20 cheap is expensive, 28,000 is not a lot. Yes, because anajua ile input babake anaweka kwa maisha yao. Anajua vizuri sana. And for once Mama Kuku tried to make sense akiwa na Jordan.
Mm.
Alisema vizuri sana, if that kid is stuck, kukua stuck juu sahii yuko stuck, wako na pesa. Aende tu embassy ati passport yake ime expire. So what? It's a German citizen minor in Kenya. Those are the people wanapewa first priority by the embassy to be rescued. Lakini ule mtoto haendi kukua rescued because of why? The dad is very much involved kwa maisha yake. That is why Sheila lazima amalize shule kwa international school.
Mm.
Lazima amalize shule hata kama ni kurudi ndiye arudi. So the dad knows exactly that there are two kids wenye wameachwa nyuma na ex-wife wake. Eh? So ata obviously is going to take care of them.
What?
Mara oh, baba yake ni mgonjwa. Nani amewaambia? TikTokers, nani amewaambia baba ni mgonjwa? Yani the kind of stories mnakujaga nazo ndio mpate nini? Njia ya kuingia kwa issue za watu, lakini nataka upate picture ya ile nyumba ya Milly. TikTokers walipusha away familia yote, hakuna mtu ako pale. Nani ndiye alikuwa involved kwa kila kitu? Brian na 21 year old, na saa hii badala aomboleze mamake matanga imeisha, amewekwa kwa wizi wa TikTok.
Yeah, I have said it because what they are doing ni wizi. Hakuna kitu ingine na Obidan. Na Obidan naye amemwambia pesa ikiingia kama ni 328 sema ni 300, hiyo ingine ni yangu. Anachanganya huyo kijana hapo kwa kamera. Kijana anaangalia hapo pesa imeingia ni 328. Lakini Obidan anamwambia kwa masikio sema ni 303. Mtoto anageuka anasema hiyo ni nini anamfunza? Milly anajua mbona kule au watoto watatoka kwa hii TikTok na madepression.
Oh my goodness.
Eh?
Oh my God. That is sick.
Anajua mbona aliwa protect kutoka kwa this nini toxic space. Eh? Money is not everything hivyo venye mmeiweka mbele hivyo sana.
So wameleta hata huyo mdogo mwenye ni minor analetwa kwa kamera.
Huyo sasa ndiye ako kwa kamera sasa, huyo ndiye analetwa kwa kamera. Very soon masudo zinaingia zianze kumwambia anatombana na nani na Obida. Ye mwenyewe alishasema. Si mimi najua how toxic this platform is. Mimi najua venye hii platform iko, wataingia very soon waanze kumtusi, wataingia very soon waanze kumtusi. Already alisha observe akasema people are commenting, posting about my mother like her life never mattered. Eh? Hiyo ndio impression yule msichana alipick even before mamake azikwe. Sasa hii mmeingia kwa michango, very soon wataanza kukua trolled. Ni nini Obidan anafanya kwa Milly? Nikiuliza, Obidan alienda huko before burial, amekaa huko and I'm sure Obidan never had any relationship na mama na nani na Milly Wadoka akiwa hai. Hao watu wote walikuwa blocked, mpaka Peter Kioi alikuwa kwa block yake, kwa block list yake alikuwa ameblock hao watu wote. Eh? Lakini sasa ndio wako pale. Yes. Sasa ndio wako pale wakijifanya wanasaidia, but it's obvious what they are doing, they are there kutumia hii situation kuiba.
Oh my goodness, that is sad.
Wale watoto, they need Millie's family, they need the cousins, they need the relationship they had because clearly there was a relationship. It doesn't matter vitu zenye nani Milly alikuwa anaongea because Milly pia ni muongo. Milly made us believe that she has her life in order. Alisema watoto wake amewapanga, hata akikufa saa hii watoto wako sawa, anajenga sijui mansion wapi na huko milimani Nakuru, sijui ni milimani ama ni Kilimani, anajenga huko only to find out that Milly had arrears.
But you know,
That is someone mwenye, eh?
but you know, but that's very common with most of these influencers on TikTok and Instagram.
Yes, they live a life and the son said, eh? The son said,
Wako it's very because unajua hao watu wote wako na competition. So unaonanga hata hapa kwa TikTok mtu akinunua gari mwingine ananunua, mwingine akienda holiday, mwingine pia anaenda holiday. They are constantly in a competition with each other, so their lives are always fake.
Yeah.
And also they are not working, unaelewa?
Yeah.
They are not employed. So unajua wanategemeanga pesa za watu ziko hapa kwa TikTok na magifts. So ndio maana wako na hiyo pressure ya kulive large. That's the issue. Unaona?
Guys, anyone mwenye amecheka chini ya hiyo comment yote ati nimepata sauti Judy amekuja. Ni lini sikuongelelea history ya Obidan? Ni lini nishaikosa kuiongelelea? Kila mtu amecheka hapa, anaingia kwa block, hata si kwa mute.
Hivyo ndio vile nakuanga.
So champion, bye. Enda ukajichekeshe.
Kwani sauti yako ilikuwa imepotea? Guys,
Ndio nashindwa. Ndio nashindwa. I'm always talking about these things, Diana.
kumbe huko kwa nini?
Nimeongea story ya Obidan mpaka juzi alikuwa anani zoom. Hiyo ilikuwa sauti ya nyanyako. Juzi Obidan akinizoom nikimfukuza kutoka nini Nakuru. Eh? Hiyo ilikuwa ni sauti yako.
Wow, this is really sad. Kwanza hizo stories za kina Milly, basi I think TikTokers wanafaa kuwa kama mchango inaletwa hapa kwa platform, then I think maybe it's up to TikTokers sasa waamue if they want to support all that nonsense by kina Obidan. You know, me I believe that the son is old enough, ako 21, anafaa kufungua live yake akitaka mchango afungue live yake, ako 21 na afanye mchango kivyake kama anataka. Na pia sioni haja ya yeye kuja kutaka mchango hapa, ameshasaidiwa. I think simlichanga ama mkuchanga guys, simlichanga pesa huko kidogo,
People changad, I think hawakusema ni ngapi, but the first time ilikuwa alichangiwa maybe an M around there.
eh? Na ndio bado wanakuja hapa kutaka pesa.
Matanga kila kitu ilifanywa na TikTokers, by the way, everything.
Ah, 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 ah.
Yes, kila kitu ilifanywa na TikTokers. And it's good that you did that, by the way. I'm not even complaining. It's good because mzazi akikufa kama wewe ni wa single mother, you'll always feel confused. Plus, Yule kijana wake alisema mamake alikuwa anaishi maisha ya TikTok ni tofauti na kwa ground ni tofauti. So TikTokers walisaidia, which was okay, but sioni mbona Obidan yako pale ati anataka kununua nyumba ya 8 million, anataka nyinyi mnunue, ako pale na mnakosa kujua that Obidan ako pale kwa sababu ya wizi wake. Interest ni yeye na wenye wako behind yeye, si watoto wa Milly. Kwani unataka kuniambia kwa kina Obidan hakuna watoto wenye anafaa kuleta hapa? Hakuna maorphan wenye wanafaa kujengewa? Unataka kuniambia kwa kina Obidan kwa generation yao hakuna manini mayatima wenye wanafaa kunini kujengewa nyumba ya 8 million?
Yeah. Ebu block huyu Queen Sha mwenye anakuja hapa kusema umerudi, kumbe. Acha nikublock.
Amwache.
Thank you. Acha uende huko. Unauliza nani usalama?
Kia Mungu, tumerudi kumbe.
Umerudi kwani hapa hii ni nyumba ya babako? Nilikuwa nimetoka kama tumekosana na babako, sasa nimerudi, unaniuliza kama nimerudi. This is my platform. This is my account.
Yeah. You can come and go anytime.
I can operate it when how I want. Ati unaniuliza ati nimerudi, kwani mimi ni bibi ya babako? Hello.
Aki I missed that. Kwanza jana nilikumisi unifukuzie Benja. Benja alikuwa amelewa vibaya sana jana.
Benja alilewa wapi tena? Benja mbona ananiaibisha hivi?
Nika imagine hata alinini alikeio kwa live, alilala kwa live.
What, are you serious?
Eh,
Benja, what happened? Anyway, what I'll say about Obidan na hiyo group yote, au wote wenye walikuwa wanasimamia mchango ya Milly, wote ni wezi, tunawajua.
alikuwa na kumi.
Na ni wezi ambao wanatumianga matanga na vifo vya watu kujisaidia. Hiyo ndio kazi yenye Obidan anafanya. And I'm just gonna be honest. Hata mtoto wa Milly, mimi in my opinion, hafai kukuja hapa kuchanga pesa yoyote. Tumemsupport, watu wa TikTok walisupport ya kutosha. Apange virago zake waanze maisha yao. Unasikia? There are so many orphans out here. There are so many children who remain without anybody and they survive. Unasikia? Kama TikTok haingekuwa wangekuwa wanaenda wapi? Kama TikTok haingekuwa sasa nikuulize, kama TikTok haingekuwa hapa, hiyo nyumba mnachangia nani by the way?
Ati tuchange pesa ya nyumba.
Wacha niwaulize.
Mnataka kuniambia Sheila amepigia babake akamwambia tunafungiwa nyumba, babake akamwambia sawa, fungiweni. Yaani hamjiulizi the simple questions.
No, let them go away with those mchangos of theirs. Unajua, sasa mimi I'm not active here. Mimi ningekuwa more active hapa ningewaambia mkiona wakichanga block hizo namba zao zote, wakwende huko. A lot of nonsense. People like a lot of bullshit on this platform. Alafu mtaanza kusema pesa sio zetu. No, you are enabling a culture of thievery hapa kwa hii platform, which is very wrong. Watu wako na matanga wengi sana. Hakuna mtu mwenye anafaa kuwa ati analeta burden ya matanga yake kwetu hapa. The fact that Milly Wadoka alikuwa TikTok haimaanishi eti sasa unakuja hapa kutuambia vile unafaa kuchangiwa. Kwenda kabisa. Mama tulishakusaidia, mama akazikwa. Unasikia, enda utafute kazi. Na nimesema huyo msichana wa Milly, huyo mdogo mwenye anaitwa Sheila, guys, I hope she's safe because most of these men on TikTok wanaendanga hata kuprey on young girls huko. I hope she's safe, nimewaambia hapa. I hope that kid, that girl is safe because a lot of these men on TikTok wamepatikana na mascandals za kudinyana na wanawake hapa kwa platform. I hope that girl wa Milly Wadok is safe and is being put away from these scoundrels on TikTok. Sababu hawa keta nimeka wanaume hawa wa TikTok kazi yao ni kulala na wanawake, kazi yao ni kutongozana na wanawake na kutafuta njia za kutengeneza pesa because they are not employed, they don't have jobs.
I don't think he's safe around Obidan.
That's the only thing. Mwanaume mwenye hana kazi, kazi yake ni nini? Kusimamisha mboro na kuiba. That's all. A man that is not employed has only two jobs, having an erection and theft. That's all. I've said it. It's better if that girl is kept away completely from the likes of Obidan and kina Peter Kioi. It is very shameful that a grown man mwenye ako na bibi yake anaenda kukita kambi kwa nyumba ya mwanamke mwenye hata hakukuwa na uhusiano naye, eti anaenda kusaidia kuchanga pesa kujenga nyumba. Ujinga tupu. Stupidity of the highest order. Just a way of making money. Like, when will you people learn? When will you people stop? Like, you don't get it?
Hamchokangi na hizi ujinga? It's the norm every day, kila siku. You wait for people to die, then you go, mnaenda pale mnaanza kuvuruga familia, kukaa chini. Nobody has said we need to build any house for anyone. Kama mamako ama babako alikufa hawakukuachia nyumba, shauri yako. Enda ukatafute manyumba kwa watu ukaishi huko. People survive in people's houses. Wengi wetu hapa tuliishi kwa nyumba za maaunties na marafiki. Hata wengine tuka end up getting married early because we had nowhere to go. Unasikia? So it's just nonsense. Hii story ya kufikiria eti lazima tujengee watoto wa Milly Wadok nyumba, it is bullshit. Wakwende huko kabisa. Hata huyo kijana is old enough to take care of his siblings. Huyo msichana kama ako na babake, jamani, babake amchukue amwangalie. You people have done your role as TikTokers na ishia hapo. The rest is nonsense. Just a way of making money and to capitalize on the death of someone. Acheni Milly azikwe, ameshazikwa, mwacheni sasa apumzike. And please leave her kids alone. Especially huyo minor, huyo mtoto msichana ako very delicate. Achaneni nao na it's very bad that wanaume ndio wameenda kuviringa pale hivyo mtoto msichana, na ni wanaume wale wenye wako na tabia mbaya chafu chafu, wako na historia hapa ya kulalana na kubakana. Very wrong. That kid, people need to be very careful with the men that are around that kid, I'm telling you. And that's the truth. Na nimewaambia mutashangaa hapa in a few months if these scoundrels are not taken away from this Milly Wadok's kid, tuta end up na mtoto mwingine akiwa na mimba hapa. I've told you. Unasikia? Because the behavior of people like Obidan is immoderate. Like Obidan doesn't know when to stop. Unajua? He doesn't know when to stop and he can impegrate you to the highest bidder. Nimewambia. Unajua? Without shame. So we will be having a bigger problem here. Kesho, in a few months, we'll have another pregnant kid here. If you're not careful, guys. Let them stay away from that family kabisa. Walishachanga, whatever they walichanga, walisaidia familia, bas fungeni chapter. Iende huko. Maneno ishe. Si lazima mchukue burden ya familia yote. Hii story ya kuchukua burden ya familia si ndio ilileta shida ya Chira na Baba Talisha hapa? Ama mmesahau? Si Baba Talisha ilifika mahali ilikuwa ati ako mpaka na pin ya shosho wa Chira ya bad girl. Pin yake ikakuwa shosho wa Chira akakuja akasema aliiba, alimuibia pesa. You guys don't learn. I think that these cartels need to leave that family alone. If they ever respected Milly or even they have respect for the fact that she died the way she died, they need to stay away. Na huyo kijana pia ni mkubwa, yeye pia mumwambieni. Sijui kama ako TikTok. Jina yake ni nani? What's that kid name? Nani? Anaitwa nani huyo kijana?
Brian Wamili.
Brian Wamili.
Brian Wamili.
Brian Wamili, kama unanisikiza, wacha nikuongeleshe Brian Wamili. You are not the first person mwenye ameachwa na burden after kifo ya mama. You will be okay. Umesikia? Wewe ile support umeshapatiwa na TikTok imetosha. Ukitaka kuomba pesa, kuja kwa live yako uombe pesa kivyako. Wachana na kuita watu wa TikTok kwa nyumba kwa mama, kukuja karibu na dada yako. Hizo ni vitu tabia mbaya. Umeshasaidiwa, mahali imefika, mama amezikwa, shukuruni. Sasa muanze kukaa pamoja kama familia, muone vile mtaendelea mbele kama familia. TikTokers hawatakuwa kwa familia yenu milele. Wacha kutegemea TikTokers, walikusaidia. TikTokers ni support system. Sisi sio watu wenye mnafaa kuwa tunakusaidia for life. So wacha kutuangalia kama mkoba ya kupata pesa. Ni tabia mbaya sana. Umesikia? Tuko na matanga mingi zinakuja hapa mbele. Tuko na mashida mingi hapa. Sio wewe pekee ndio tunafaa kukuangalia. Unasikia? So wewe kitu mzuri ungefanya, tafuta huyo dadi wa msichana dada yako aanze kufanya mpangilio ya kuchukua dada yako, na we pia tafuta kazi uendelee na maisha yako. Kama ulikuwa umeheshimu mama yako, tafadhali heshimu ya kwamba mamako hakukuwa na uhusiano na hao wanaume ambao wanakuja kukita kambi hapo kwenu. Heshimu mamako na umpatie zile heshima zake za mwisho kabisa, aende na amani na heshima zake, kwa sababu mama alikufa kifo ambayo ni ya uchungu kweli. Wacha kuja hapa TikTok kutafuta njia ya mboka na mapato.
Tafadhali jiheshimu na uheshimu the legacy of your mother. If you ever respected your mother, please make sure that you allow your mother to rest in peace. Unajua? Wacha ni block huyu tree. Oh, hii tree za ng'ombe imefika hapa kwa platform yangu, hii umbwa. Wacha ni block hiyo umbwa. Blocked. Hakuna mtoto nimeaddress. Brian is an adult, sio mtoto, is 21. So nimeaddress an adult. Hata nikimuona nitamwambia, I'll call him out. Nobody owes you anything, my friend. Umesikia? Wacha kukuja hapa tunataka uchangiwe pesa. Nobody owes you anything. People just supported you and that's it. I don't know why you people feel like mnafaa kubembeleza hizi families. Kwa nini? Like familia ati mtu wao anakufa alafu wanawapatia budget. Ati ndio hii budget na mko na familia. Guys, it's very shameful. It's wrong. It's not right. Let's not encourage that behavior. Unasikia? Hiyo tabia ni mbaya. Kama mtu amekufa hapa saa hii, watu wa kwao wanafaa kufanya kila kitu na sisi tunachanga tu kidogo ya kuwa support. Si lazima tuwachangie pia. It's not a must. Kama huna pesa, weka mtu hata kwa nini, kwa bedsheet uingize kwa shimo. Kwani ni kesho? If you don't have money to bury your dead, don't expect people to give you. People choose to give you if they want to na kama wanataka. Sio lazima usaidiwe. Unasikia? Kama hauna jinsi ya kutoa mama kwa mochari, mama atazikwa na kwa unclaimed bodies, utapeleka maua huko Lang'ata. These things happen every day. Kwa nini mnajifanya hapa ati nyinyi mnataka kuchukua responsibility ya familia? Ati ndio nyinyi mfanye nini? Ndio nini ifanyike? Eh? Eh? That is what unajua. That's what's supposed to happen. Watu waende huko kabisa, mpeleke hiyo ujinga huko na stori za kutaka kuiba pesa kwa TikTok na vifo vya watu. Peleke ujinga huko. Stupidity of the highest order. Haya. And also I'm hoping that again, I'm reiterating and I'm repeating again. Milly Wadok story, Sharon would have been Milly Wadok, but she was lucky. She found the help that she needed on time and she went to one of the best hospitals. Otherwise, yeye pia angeenda huko following hizo ripoti zenye zilikuwa zimetoka kwa hiyo hospitali. So sepsis when you're pregnant, it means kulikuwa na infection and things started happening, then started having renal failure and all that. And all of this zinafanyikanga kama kitu imefanyika during pregnancy kutrigger kifo ya mtoto kwa tumbo. So I hope people get to have conversations about sexual reproductive health rights because it's so important for us to do that as women. Very, very important. So anyway, afikiri hapo kwa Milly mimi nimemaliza. The other issue I really need, yes, care, it could have been avoided. The issue I wanted to talk about, I talked, when was it?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.